Baada ya kuzungumzia baadhi ya masala yanayofungamana na namna inavyotakiwa imamu awe na sifa gani, sasa tutazungumzia hii swala ya jamaa. Kuna mambo ni muhimu yapatikane ndani yake, sunanu aljamaa. Katika sunna za jamaa ni nyingi sana, baadhi yao wameweza kuzifikisha mpaka 500 sunna. Lakini mi napenda kukikariri kilima kama hichi na kukiripiti na kukirudia. Unaposikia sunna usichukue maelezo sunna ni kitu tu. Chukulia sunna ni jambo muhimu lenye uwezo wa kuweza kukuweka karibu wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sunanul jamaa, asema katika sunna za swala ya jamaa, na hii mimi nimewaambia sana nyinyi mulioko kwenye swafu, haswa swafu ya kwanza imekamilika, swafu ya pili pangine imekamilika, au huko mbali na swafu, haitakiwi yule mwenye kushika spika akishika spika tu. Mathalan, sisi tulikuwa tumezoea jambo lolote ni kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kukaja watu kutanabahisha watu kwamba swala ya Mtume huwa ni bid'a. Hela jamani, ni swala ya Mtume, angalau angeambiwa kumswalia Mtume chooni ni bid'a. Maswahaba walikuwa wakikimu swala hawamswalii Mtume. Sasa jamanini, licha swahaba, Mtume kutofanya jambo haimaanishi haifai. Mtume kukataza jambo yamaanisha haifai. Mathalan, hakuna hadithi Mtume swalla sallam amepokewa akitaka kusoma Qur'ani akisema a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Lakini mimi nikisema hivi nitapata madhambi? Kama Mtume hakufanya. Wewe nipe dalili Mtume amekataza, usiniambie Mtume hakufanya. Si dalili Mtume hakufanya. Elewa. Ukimsikia mtu Mtume hakufanya, mjue hakusoma. Dalili ni Mtume amekataza. Wa ila leo hakuna asofanya hafla za madrasa. Mtume alifanya hafla gani madrasa? Kwanza Mtume madrasa yake ni ipi? Lakini si dalili kwa Mtume hakuwa na madrasa, haifai madrasa. Sisi tuangalia kinachofanyika ndani ya madrasa. Wa ila wallahi kutakuwa kuna mambo zaidi ya maelfu hayafai kufanywa kwamba Mtume hakufanya, lakini dalili ni Mtume amekataza. Sasa zamani sisi tumezoea mtu akitaka kukimu mwanzo usema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi. Na hii ziliwekwa wakati wa Umar bin Abdul Aziz kwa sababu watu walikitukana maswahaba. Huwezi tu kuanza radhiyallahu ani sahaba, mwanzo mswalie Mtume kisha uwataje, uwaombe Mungu maswahaba wote. Ewe imekuwa halifai, imekuwa kila kitu kikavukavu. Mtu akitaka kuomba dua, zamani tumezoea mtu akitaka kuomba dua Allahumma salli wa sallim, tena uanza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina, siku hizi rabbana taqabbal minna sallam tub alaina innaka antat tawwabur rahim amin. Ha, wewe kama una vita na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati wa kukimu, inapoanza ikama, haitakiwi mtu asimame mpaka yule mwenye kukimu amalize kabisa. Unajua maana kabisa? Yani kad qamati sala, kad qamati sala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, ndio mwafanya nini? Mwasima. Hii ndio sunna. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam imesihi ilikuwa akitokea mlangoni humshiria Bilali afanye nini? Aqimu. Bilali akisimama akikimu, kisha akiwakataza watu wafanye nini? Wasisimame mpaka yeye aje atoke kule. Bilali akimaliza yuwatoka mlango nyumbani kwake, wajua nyumba yake na msikiti ni hapo hapo, yuwatoka nyumbani yuaja mpaka kibulani, watu ndio wakisimama, akiwaambia istau, kuna haraka gani wewe?
Lakini utaona watu ikiwashwa tu spika, watu tayari wameshasimama. Si makosa, lakini sio sunna. Wajua kuna vitu sisi tunavifanya si sunna. Hili la kusimama kabla mwenye kukimu hajamaliza. La pili, ukimaliza tu kuswali faradhi uinuke uswali sunna, si sunna. Sunna ni ulete astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam mpaka mwisho, kisha uite zile subhanallah mpaka mwisho, alhamdulillah mpaka mwisho, Allahu akbar mpaka mwisho, uwete zile adhkari, kisha ndio inuke. Lakini yoyote anayesimama baada ya swala tu kuswali sunna sio sunna. Lakini watu nini hukimbia huku kutaletwa astaghfirullah alazim. Sasa akikaa ataonekana na yeye yumo katika kuleta astaghfirullah. Wewe hutakana kuonekana ni mtu astaghfirullah. Huno ndio ukweli. Watu huogopa hata kuonekana wao ni watu wa dhikri, watu wa dua. Au imamu yaleta dua, sema hakuna dua ya pamoja. Sasa hakuna, leta yako tu peke yako. Lakini wewe baada ya swala wasimama kwa sunna gani? Kwa hadithi gani? Mimi nataka mtu tu aniletee hadithi ya kuwa Mtume amesema tu ukimaliza kuswali inuka ufanye nini? Uswali sunna. Hakuna. Kana, sikia hadithi, kana Rasulullah salla. Wajua maana kana? Ukiona katika lugha ya Kiarabu kana, alikuwa, manake ndio dasturi yake, kila siku alikuwa namna hiyo. Idha nsarafa min salatihi, akimaliza kuswali, istaghfara Allah thalathan wa thalatha marra, akileta istighfar, astaghfirullah, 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 kisha akisema Allahumma anta salamu wa minka mpaka mwisho. Alikuwa hainuki, haijapokewa Mtume akimaliza kuswali ameinuka akaswali, haijapokewa. Lakini ati wewe wakimbia kwamba hapa kuna adhkari watu huleta kwa sauti, mimi sitaki kuonekana. Ya akhi, wewe hutaki kuonekana kwenye adhkari, unataka kuonekana kwenye nyimbo. Hutaki kuonekana kwenye adhkari, unataka kuonekana maskani uangalia mpira. Hutaki kuonekana kwenye adhkari, uonekana maskani wacheza dumna au wacheza drafu au wacheza dama au wacheza kera. Hutaki kuonekana kwenye adhkari, waonekana kwenye sehemu angalia habari kwenye TV, habari za urongo. Ona, ukikataa la Mungu, Mungu hukupeleka la shetani. Mimi sikwambii lete adhkari, lakini kaa wewe lete peke yako, kwani lazima ulete na wenzako? Si wewe waona hii haifai, waona hii haikusihi kwa akili yako, basi leta ile ulioiona, lakini kuinuka sio sunna. Sasa moja katika sunna za swala ni wakati inapokimiwa usisimame. Si makosa kusimama, hutopata dhambi, lakini utakuwa umekhalifu sunna. Sunna ni usubiri mpaka imamu hata baada faraghi liqama. Iko kauli baadhi yao wakasema la, wasimama inda kad qamati sala. Iko kauli nyingine ni kwamba wakati yule mwenye kukimu anaposema kad qamati sala, kad qamati sala, lakini wengine taaqabu ala hadha alqaul, yani wameisherehesha kuielezea zaidi ni nani atasimama wakati wa kad qamati sala, ni yule ambaye kwamba bado hajafika kwenye laini, kwenye swafu. Yule ambaye hajafika kwenye swafu, basi ukisikia kad qamati sala, inuka kwa kiasi ambacho kwamba mpaka amalize, na wewe utakuwa umefanya nini? Ushafika. Lakini yule aliyokuwa kwenye laini usiinuke mpaka afanye nini? Amalize kukimu. Sijui mmenifahamu hii kauli? Tutaiona leo kwa sababu watu wameshazoea. Wajua tatizo sisi tumeswali swala ya mazoea. Sasa zile swala za mazoea, mtu sasa miaka 50 amezoea design fulani, uje leo umfundishe wewe, ile mazoea itamchukua. Na Waswahili kuambia mazoea yana tabu. Katika sunna za swala, taswiyatu sufufi wal amru biha. Na hapa nisikilizeni kwa makini. Huku kulingamanisha swafu, imamu ni muhimu zaidi, lakini si jukumu la imamu peke yake. Mwanzo ni jukumu la wale waliokuwa kwenye swafu, wao walingamane wao kwa wao.
Na safu hulingamanishwa kupitia vitu viwili, mabega yalingane, sio yaambatane. Mabega yalingane, kwa sababu haiwezekani Mtume aseme mabega yaambatane na kuna mtu ana futi 3 na kuna mwingine ana futi 4 na kuna mwingine ana futi 5 na kuna mwingine ana futi, itabidi lazima tutengeze sehemu. Haikubaliki kwamba Mtume aseme mabega yaambatane. Kwa sababu kuambatana shati bega lako na bega, mimi ni mrefu kushinda wewe, tutaambatana? Wewe ni mrefu kushinda mimi, lakini hata ikiwa wewe ni mrefu na mimi ni mfupi, twaweza kufanya nini? Kulingamanisha. Umeona, sau baina almanaqibi wal aqdam, nyayo miguu ilingane, sio iambatane. Hakuna lugha ya kuambatana. Haiwezekani Mtume swalla sallam aseme tuambatanishe miguu na kuna wengine wana matege. Mwenye matege maguu huingia ndani, wewe maguu waweza kuyapeleka hivi, mwenye matege hawezi kuweka maguu namna hii. Sasa tutaambatana vipi? Pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawezi amrisha kitu ambacho nafsi hakipendi, husikia kitatusi. Ukweli wa mambo, inapokuwa wewe kama hivi umekaa miguu yako mikavu, aje mtu ndo aanza kutawadha miguu maji maji, akikugusa husikii raha. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa Mtume ataamrisha kitu ndani ya swala, we una maji maji tena miguu mirojo mirojo, hutakuwa huna raha wewe tena ndani ya swala. Sasa ni miguu ilingane, yani iliposimama ya huyu isimame ya, sio iambatane. Pengine miguu yao ina pasuko pasuko, ikikugusa utafikiri umeguswa na msasa, huku kerakera namna hii. Yaani watu tunatofautiana. Mwingine ana maradhi ya ngozi, akikugusa utasikia kinyezi. Haiwezekani. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Mungu anajua tabia zetu sisi tuko vipi, anajua sisi twavutiwa na vitu gani na twachukia vitu gani. Sasa kulingamanisha swafu, na mimi nimeeleza mpaka nikaonesha namna ya video tofauti, mukiambatanisha tatizo lake linavyotokea ni lipi na mukilinganisha uzuri wake unaotokea ni vipi. Ikiwa hukuiona hii, itafute hii video. Nimekuonesha practical namna gani tunapoambatanisha miguu. Angalia baada ya watu kumaliza ile rakaa kwanza, safu zinavyokwenda mrama, lakini munapolingamanisha bila kuambatanisha, namna gani zile safu automatically zinaenda sawa sawa. Kadhalika ni katika sunna almubadaratu ila safi alawwal, kupigania kukimbilia safu ya kwanza. Safu ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema khairu sufufi rijali, bora wa safu za wanaume ni ya kwanza. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiliza kwa makini hii hadithi, asema lau ya'lamu nnasu, lau watu wangejua, ma fil adhani, thawabu zinaopatikana kwa hawa wenye kuadhini. Manake leo mtu ukimwambia mtu bwana huyu mwadhini, aonekana kumbe kazi yake mwadhini tu, hana lolote huyu, hana kazi yoyote, kazi gani? Lakini Mtume anasema lau watu wangejua thawabu zinaopatikana kwa wenye kuadhini, wa ma fi safi alawwal, na thawabu zinaopatikana kwa wanaokuswali safu ya kwanza, thumma lam yajidu, kisha ikawa haitowezekana kupatikana kwa rahisi, ila an yastahimu, ila kwa kupigania kura. Kama leo watu wako tayari kuua kwa ajili ya kuwa mbunge, kuwa sijui nani, ikawa haiwezekani, kila mmoja ataka yeye safu ya kwanza, kila mmoja atakaye kuadhini. Alhamdulillah, kina Ashrafu ameatiwa, hakuna yoyote ataka. Na badala ya mtu ngalao na yeye apiganie ataka kuadhini, kuna watu huja akamwambia ule hafai kuadhini, asofaa kuadhini mbubu tu. Atakuja tutaelewa, hatufahamu kitu. Lakini mtu husema Watu hawajui kamwe ati ule baadhi ya harufu hazipati. Bilali, mwajua Bilali alikuwa na lukna, ana kitembe. Bilali alikuwa hazungumzi lugha fasaha. Si kuna wale watu kina sasa mimi sitaki. Ni maumbile. Muhimu katika adhani si kusomeshana. Wewe ukisikia Allahu Akbar mathalan, anasema Allahu Akbar, nasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wewe hawa wote wamekufahamisha nini wewe? Kwamba msikitini ufanya nini? Na hiyo adhani maana yake nenda ukafanya nini? Ndio lengo. Nataka mpaka upate mwenye kuadhini Allah, akimaliza ndio chooni kutawadha. Meikamua aya akhi. Sasa Mtume asema sallallahu alaihi wa sallam, lao watu wangejua thawabu zinazopatikana kwa wenye kuadhini na thawabu zinazopatikana kwa wenye kusimama kwenye safu ya kwanza, kisha ikawa ni tabu haipatikani, basi ila kwa kupigania kura, voti iwe ni voti. Leo msikitini Shibu hapa kila mmoja, kuna watu wana haya haswa kusimama safu ya kwanza. Lastahamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wangekuwa lazima kufanywe voti, kila mtu ataka yeye. Sasa katika sunna za jamaa ni kukimbilia safu ya kwanza, na mashallah kuna watu hapa ni nadira kuwakosa safu ya kwanza, ila na ni uzuri hata hiyo safu ya kwanza. Leo umeswali hapa, kesho wewe songea kidogo. Kwa nini? Kwa sababu elewa, ile sehemu unaoswali kila siku itakushuhudia. Sasa ukiwa na sehemu tofauti tofauti, zote zitafanya nini? Zitakushuhudia sehemu tofauti tofauti. Leo umeswali hapa, kesho songea hivi, kesho, kesho. Usiwe wewe kila siku kama kile kipia, ni hapo hapo tu. Wale walioko kwenye ziti Mwenyezi Mungu ajua udhuru wao, walikiswali lakini sasa haiwezekani. Na siku hizi ziti misikitini zina maskani maalumu, ni itakubidi ziti kama choo, mwenye haja ukimbilia, na wewe ukiwa uswali kitini utakifuata kiti, kiti hakikufuati wewe. Na ni kawaida kila misikiti hawaruhusu viti kila sehemu, ziti wanaruhusu sehemu maalum. Ukimwona mtu amekuja na kiti sehemu sio, jua ni mgeni. Lakini wale waliozoea wanajua tu, sisi tunatakiwa kiti mahala fulani.